Akizungumzia kuhusiana na taarifa hiyo ya kitabibu, kamanda wa polisi mkoani Morogoro Faustin Shilogile amesema kuwa katika uchunguzi huo uliofanywa na madaktari wa hospitali ya mkoa kwa kushirikiana na polisi umebaini kuwa kifo hicho kimetokana na kuvuja kwa damu nyingi baada ya kudondokewa na kitu kizito. Hata hivyo, amedai serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani imeunda timu ya uchunguzi iliyoshirikisha watu kutoka kada mbalimbali ambayo imeshafika mkoani hapa na kuendelea na mahojiano na baadhi ya watu wakiwemo jeshi la polisi.
Kilichobainika katika uchunguzi huo wa daktari ni kwamba marehemu aligongwa na kitu kilichorushwa kikamgonga kichwani na kumsababisha jeraha hilo, flying object. Sasa ni kitu gani kilichorushwa hicho? Sasa hivi jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi. Kuna tume imeundwa kuchunguza tukio hilo. Ni tume ambayo sio polisi peke yao, bali imejumuisha watu mbalimbali ili kuweza kupata ukweli.
Pia amesema kuhusu majeruhi katika tukio hilo, Hashim Saif aliyejeruhiwa kwa bomu na kulazwa katika hospitali ya rufaa mkoani Morogoro inaendelea vizuri. Tukio hilo limetokea Agosti 27 mwaka huu kutokana na vurugu baina ya waandamaji wa chama cha Chadema na polisi na kusababisha mtu mmoja Ali Hassan Singano kufariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa.
Mtazamaji, tukiwa bado tunaangazia duru za kisiasa kufuatia kifo cha mfuasi huyo wa Chadema. Hata hivyo, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema hakina imani na tume iliyoundwa na kuitaka serikali kuunda tume huru ya kimahakama sanjari na kutumia sheria ya vifo. Mwanahabari wetu Joyce Mwakalinga anatuarifu zaidi kutoka Dar es Salaam.
Ni katika makao makuu ya chama hicho yaliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam ndipo mkurugenzi wa habari na uenezi wa chama hicho John John Mnyika akatoa kauli hiyo.
Njia pekee ni timu huru, na sheria zetu zimeshaweka mfumo, sio kitu kipya. Sheria ya uchunguzi wa vifo, Inquest Act, sura namba 24 ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kifungu cha 3 kinasema kifo kikitokea kwenye vyombo vya dola au katika mazingira ya vyombo vya dola au katika mazingira ya utata, kunaundwa chombo cha kimahakama, Coroner Court, ndio ambayo inachunguza. Sababu serikali inakuwa ni sehemu ya watuhumiwa, polisi wanakuwa ni sehemu ya watuhumiwa. Muhimili mwingine wa dola ambao ni mahakama ndio unafanya uchunguzi huru, alafu baadaye hatua zinachukuliwa kutokana na uchunguzi huo. Kwa hiyo ili kuthibitisha kama Chadema ilikiuka utawala wa sheria au la, iundwe chombo cha kimahakama.
Akaenda mbali zaidi na kuzungumzia ukweli walionao na kukanusha kuhusu kuandamana, huku akisisitiza uhalali wa kuwepo kwa mkutano huo.
Polisi walitoa kibali cha maandamano ya magari na walitoa kibali cha mkutano. Wananchi wanapofanya mapokezi wanakutana mahali na magari yao na vifaa vyao, na ndivyo ambavyo wanachadema walifanya pale Msamvu, na walikutana. Walipokutana, kabla hata ya kujulikana kama hawa watu wanakwenda kuandamana kwa kutembea au wanafanya nini, polisi wakaagiza tawanyikeni, na wakaanza kupiga mabomu.
Agasti 27 mwaka huu, vurugu kubwa ziliibuka mkoani Morogoro baada ya askari polisi kuingilia kati na kurusha mabomu kufuatia mkutano unaodaiwa si halali ulioitishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema uliosababisha mauaji ya mtu mmoja. Joyce Mwakalinga, Star TV, Dar es Salaam.